Hakuna baraka ya kuokota, haipo. Kila baraka ina eneo lake la wewe kuipata hiyo baraka. Sasa kama kila baraka ina eneo lake la kuipata hiyo baraka, maanake usipojiuliza kwa nini mimi niko hapa, maanake utabaki eneo ambalo sio ambalo baraka yako ipo. Mwisho wa siku utapoteza muda na unaishi maisha ya kihuni tu, na unapotea kama mhuni mmoja hivi. Kwa nini? Umekubali maisha yako yafanye ili mradi. Why am I here? Kwa nini niko hapa? Yaani mahali popote ambako Mungu anakupa kuwepo, jiulize hili swali. Ni kazini, kwa nini upo kwenye hiyo kazi? Ni ofisini, kwa nini upo kwenye hiyo ofisi? Kwa nini? Kwa nini? Maana kama ni ofisi ndio ulipo, lazima ujiulize kwa nini kwenye hiyo ofisi? Niko hapa kutatua changamoto za watu. Je, unazitatua? Kama ni kanisani, nipo kwa ajili ya kumwabudu Mungu, halafu uishie kumwabudu Mungu tu? Hapana, kuna kitu cha kufanya. Kwa nini uko hapo wewe? Kujua kwa nini upo kwenye eneo fulani ni nusu ya kupata unachokitafuta. Kujua tu kwamba kwa nini niko kwenye eneo hili, kujua tu ni nusu ya kupata unachokitafuta. Kama ni kazini, kwa nini niko hapa? Niko hapa kutatua changamoto za watu. Kitendo cha kujua hilo tu tayari umeshapata nusu ya unachokitafuta. Maisha ya watu wengi yanakuwa mabaya na kuharibika kwa sababu hawajui kwa nini wapo kwenye hayo maeneo. Kuto kujua kwa nini upo kwenye eneo fulani ni kuishi maisha kwenye giza. Mtu anaishi gizani asitegemee kupata chochote. Hebu niambie, unaishi gizani maana yake ni kwamba unatembea hivi huoni. Ni hasara kwenye biashara, unarudi tena kuanza. Ukiwa wapi? Gizani. Kwa nini? Hujui kwa nini uko hapo. Mtu ambaye hajui kwa nini uko kwenye eneo fulani hana tofauti na mtu anayetembea gizani. Uko hapa una spidi ya kutosha, lakini hujui unaenda wapi. Uko hivi gizani, unagonga ukuta kuu. Kumbe ni hasara, kumbe biashara haina faida yoyote, kumbe biashara jamani ni mbaya, kwa sababu uliingia bila kujiuliza kwa nini uko hapo. Unarudi, unaanza upya. Kwa hiyo kuto kujua sababu ya uwepo wako mahali hakuna tofauti na mtu anayetembea gizani. Maana wakati wowote, saa yoyote, ategemee kupiga komwe kwenye ukuta. Kwa nini unatembea bila kujua kwa nini unatembea, unaenda wapi? So kujua kwa nini upo kwenye eneo fulani ni nusu ya kupata unachokitafuta. Maisha ya watu wengi yanaharibika duniani kwa sababu hawajui kwa nini wapo duniani. Ukiona mdada anajiuza, yuko huko anajiuza, unajua kwa sababu gani? Hajui kwa nini yuko duniani, hajui. Yaani kwamba uko duniani kwa ajili ya kujiuza. Yaani dada, kwa nini uko hapa? Nipo kwa ajili ya kujiuza. Imagine. Imagine. Kaka vipi mabangi haya, mapombe haya, matabia ya ajabu, kwa nini? Mimi nimeona tu ndio maisha yangu. Maisha ya mabangi. Huyo mtu hajui kwa nini yuko hapa duniani. Naomba nikwambie, kila mtu duniani yupo kwa sababu maalum. Awe anaijua au awe haijui. Lakini maadamu wewe uko duniani, yani wewe uko duniani manake wewe una kitu cha kutakiwa kufanya hapa duniani. Watu wa Mungu, naomba niwaambie, kama mlikuwa mnajidharau, mnajikosesha, mnajikosea sana. Kwa wale ambao mmeenda shule hii najua, kwa wale ambao mjaenda shule naomba niwasaidie, niwape shule kidogo. Mwanaume anapokuwa na mwanamke wakikutana kimwili, mbegu zinazotoka kwa mwanaume ni nyingi sana, ni mamillions ya mbegu, sio moja. Kitu ambacho nilikuwa mfahamu ndio hiki hapa nawaambia leo. Kwa zile sperm, zile mbegu zinazokuwa zinatoka pa, zimebeba watoto wengi mno ambao bado hawajarutubishwa kwa watoto kamili, si ndio? Yaani eti wewe hivyo na ufupi wako na weusi wako na chochote unachojiona wewe ndio umepenya ukawa mtu. Katika mamilioni ya mbegu zote ambazo zimetoka kwa mwanaume, wewe hapo unanisikiliza ndio umepenya penya ukaingia kwenye yai la mwanamke ukarutubishwa ukawa mtu, alafu unajidharau. Wewe si kichaa? Unajidharauje wakati yani wewe ni mshindi kabla ya kupigana vita yoyote duniani. Yaani hujapigana vita yoyote lakini tayari umeshashinda. Umeshinda nini? Mbegu zimeachiliwa nyingi pa pa pa. Lakini hujui wewe ulikuwa kwenye mshindo wa kwanza hujui, mshindo wa pili hujui, mshindo wa tatu hujui. Lakini sperm zimetoka, ukapenya ukapenya ukapenya. Yai la mama likafunga kwi, zingine zote zikagonga pale pu pu pu, zikatoka. Ndio mama anaenda ananawa, uchafu mwingine ule unatoka. Wewe umeingia ndani, umepenya, umekuwa mtu. Ndio huyu tunakuona hapa umekaa, umekamilika, una macho mawili, una kichwa, una nywele, una miguu. Alafu eti mimi maisha yangu ndio haya haya. Unajidharau. Wewe ni chizi. Unajidharauje wakati wewe ni mshindi kabla ya kupigana vita yoyote? Hujitambui, hujui chochote, lakini Mungu alivyo ajabu amekupa kushinda.
Na umetokea mshindi. Kwa hiyo mimi nikikutazama hapa wote hapa, mimi sioni mtu yote aliyefeli hapa. Naona wote ni washindi. Na ndio maana kuishi maisha kwa bahati mbaya, kama mtu anayebahatisha, huo nao ni uhuni kama uhuni mwingine. Yaani unaishi maisha kwa kubahatisha, hukai ukapiga hesabu zako. Biblia inasema mtu yoyote akitaka kujenga mnara, kabla kujenga mnara inampasa kukaa chini kwanza, anapiga hesabu, ninayo fedha ya kutosha kumalizia huu mnara? Anasema kama akiona na pesa ya kumalizia, kuja kumalizia huu mnara, haanzi. Anachukua nini? Biblia imeeleza anakwepa watu kumcheka na kusema hivi, huyu naye kama alikuwa na hela kumalizia si angeacha. Amen. Kwenye kiuno cha Urio alikuwa na watoto wengi sana. Siku anakutana na mama yake na mama mchungaji, kwenye kiuno chake walitoka watoto wengi. Lakini Mungu alivyoandaa mwili wa mwanadamu, ilibidi ipite mbegu ya mtoto huyu. Kwenye kiuno cha Urio zilikuwepo mbegu nyingi, lakini ikapenya, ndio tukampata nani? Peke yake. Wale wengine wote wakaflashiwa kabla hawajawa watoto. Kwa hiyo wewe kabla hujapigana vita yoyote duniani, iwe ya magonjwa, iwe ya kiuchumi, iwe yoyote, lakini tayari vita yako ya kwanza kupigana ulishinda, ulishindwa? Ulishinda. Ukiwa hujitambui, ukiwa hujui kama ni vita, ulishinda. Hii nakwambia nini? Manake Mungu amekuamini wewe kwamba unao uwezo ndani yako wa kupambana na kila vita yoyote itakayokuja mbele yako, iwe ni ya kiuchumi, iwe ni ya kimagonjwa, vita aina yoyote ikija mbele yako, unaikumbusha tu kwamba mimi mbona niwahi kushinda. Kwa hiyo manake ukiamka usingizini ukasema kwa nini niko hapa? Why am I here? Akili yako jinsi Mungu alivyo design inakutengenezea majibu ya maswali magumu ambayo unakutana nayo kwenye maisha. Kwa hiyo unaona kuna sehemu umekwama, eh? Ni kwa sababu gani hujajiuliza kwa nini niko hapa? Nani ambaye alikosa hela siku moja akakaa akajiuliza, hivi kwa nini sina hela? Kwa nini sina hela? Akakaa akajiuliza, kwa nini sina hela? Jibu la kwanza, sina hela kwa sababu nategemea mshahara peke yake. Si nijibu nalo hilo. Nategemea mshahara peke yake. Mwingine, kwa nini sina hela? Sina kwa sababu sijaajiriwa, sina biashara yoyote, nipo nipo tu. Na sina majibu hayo. Yamekujaje? Baada ya kujiuliza swali gani? Kwa nini niko hapa? Nikisema kwa nini niko hapa simaanishi eneo kwamba labda hapa kanisani. Kwenye eneo lolote. Hauna hela. Kwa nini niko hapa kwenye hali ya kutokuwa na hela? Kwa nini niko hapa? Kwa hiyo usikimbilie kulaumu mtu yoyote. No, ask yourself these questions. Why am I here? Kwa nini nimestaki hapa? Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana biashara, hajaajiriwa, hana chochote, alafu anajiuliza kwa nini niko hapa kwenye hali mbaya ya kiuchumi? Majibu yake atamwambiaje? Huna mshahara wowote, huna kazi yoyote. Unategemea hela itatoka wapi? Okay, natokaje hapa sasa? Anauliza nini? Akili. Akili itamletea majibu. Moja majibu akili itamletea ni kufanyaje? Anza atafute cha kufanya, cha kukuingizia hela. Leo hii nikikwambia wewe hapo ulipo unijazie mafuta tu 50,000 tu kwenye gari yangu hapo. Unaweza ukashangaa, na hapa hiyo assignment ninyi hapa wote kwamba nitafuteni 50,000 ya kujaza mafuta kwenye gari yangu hapo. Mpaka mkakaa na vikao, kikao cha kwanza hajapatikana, kikao cha pili hajapatikana. Mkapeana break, mkanywe maji, mrudi. Kikao cha tatu 50,000 hajafanyaje? Lakini kuna mtu mmoja tu yeye anasema tu hiyo hamna haja ya vikao. Nenda pale kajaze full tank nalipa. Tofauti yake yeye na sisi ni hii. Yeye kwenye maeneo yake kwa alishalijiuliza hilo swali. Kwa nini yuko hapa kwenye eneo la uchumi? Akagundua hana hela. Akajitafutia majibu, akajua cha kufanya. Akatoka kwenye hali ya umaskini, hatimaye akawa na nini? Wewe umeridhika na hali ulionayo. Hii ni akili kubwa. Msitegemee tu tuseme tu Mathayo akaenda kwa Yona akamtembelea. Asilimia kubwa ya watu watakaoenda motoni, asilimia kubwa, unajua ni watu gani? Maskini. Maskini. Na maskini sio ugonjwa. Maskini ni hali. It's a state of being. Sasa kama hujaenda shule, shauri yako. Umaskini state of being, yani ni hali ya kuwa. Any state of being can be changed. Yani hali yote ya kuwa inaweza ikabadilishwa. Hali yote ya kuwa inaweza ikabadilishwa. Kilema amejikuta yuko vile. Kwa hiyo hatuwezi kumbadilisha mpaka divine power, mpaka nguvu ya Mungu. Kuna mambo mengi yamefanyika mpaka ukawa maskini. Moja ya mambo yaliyofanyika, tuangalie umezaliwa kwenye familia gani?
Kuzaliwa kwenye familia ya kimaskini sio shida, wala sio kosa lako. Kuendelea kubaki maskini, wewe ndio chizi na umeamua. Baba yangu na mama yangu hawakukaa vikao wakanishirikisha, Dennis, tunataka tukupeleke duniani, hebu kaa na sisi hapa, familia yetu tunaionaje? Hapa unapotuna tuna baisikeli moja tu na shamba moja, lakini pia tuna ng'ombe wawili. Vipi, unatukubalia tukupeleke duniani? Sikukaa kikao na wazee wangu. Mimi nilijikuta tu paa. Nafungua macho hivi, niko kwenye nyumba ambayo mapaa yana moshi. Macho hivi yanafumbuka, naangalia huko nje, naona ng'ombe na kuku. Kuna mwenzangu macho yanafumbuka, anaona mafriji, anaona ma TV, anaona manini. Mimi sioni hayo, naona mang'ombe, naona makuku, vitu vya ajabu ajabu. Hiyo hali imeniathiri huku ndani, si ndio? Si ndio? Nikiridhika na ile hali, nimeamua nitabaki pale. Mimi ndo wakusema hivi, ni kweli nimezaliwa kwenye familia ambayo haina kitu, ni kweli. Familia ambayo haina hela, ni kweli. Lakini siwezi kubaki hapa. Lazima nipambane. Kwa najitoa kimasomaso mimi peke yangu. Nasema naenda kupambana, nitafute uhuru wa uchumi kwenye familia yangu. Kwa hiyo naweza, ni kweli nimezaliwa kwenye familia ya kimaskini, sawa, lakini lazima nitafute uhuru wa familia yangu wa kiuchumi, lazima. Yesu alimwambia Petro, Petro, shetani nimeshamuona amejiandaa kukupepeta kama ngano, lakini nimekuombea wewe uimarike. Alafu anamwambia hivi, utakapoimarika ukawakomboe na ndugu zako, ukawasaidie na ndugu zako. Point yake ni nini? Usiwasaidie watu kama hujakomboka kwanza. Eti una 100,000 ndio unataka tu familia nzima ijue una hela. Shangazi, kula nyama, pole. Laki. Laki. Ndio kwanza ka biashara kanaanza, hakajachanua. Wanataka kijijini kwenu wajue kwamba una biashara mjini, unavaa na unaonekana mtu wa mjini. Pole. Uchumi hautuko hivyo. Kwenye swala la kiuchumi tumebadilika kidogo. Yesu anamwambia Petro, utakapoimarika wewe kwanza. Yaani wewe imarika, jikite vizuri, mizizi ya kutosha. Kwa nini uko hapo? Kwa nini uko hapo? Yaani jiulize kwa nini uko hapa? Yaani kuna mwanamke mwenye umri kama wa kwako, ukitoka sebuleni kwake unakutana na TV kubwa ya kutosha. Hajarithi kwenye familia yake, hajarithi. Ametegemea hiki kichwa chake. Kama kuna kiungo muhimu ambacho Mungu ametupa wanadamu ni nini? Akili. Sio hata miguu. Bila miguu unaweza kutengeneza pesa. Lakini ukiwa chizi huwezi kutengeneza pesa. Mungu akikunyima miguu, akakunyima chochote kile, akakupa akili, tayari ni mshindi. Matumizi ya hiyo akili ndio yatakayokutofautisha wewe na mimi. Hujawahi kuona tuko ofisi moja, mshahara mmoja, bosi wetu ni mmoja, lakini mimi najenga, wenzangu hawajengi. Unajua nini kinatutofautisha? Akili. Sasa jitazame tu maisha yako. Wewe toka umegundua ni maskini mpaka leo una muda gani? Muda sana, si ndio? Wewe toka umegundua mimi ni maskini, una muda gani? Muda sana. Baba mchungaji, toka umegundua mimi ni maskini ni muda, si ndio? Wewe muda mrefu, hata mimi ni muda mrefu, hata mimi toka nimegundua ni maskini ni muda. Okay, nimefanya nini kutoka kwenye maskini sasa? Hicho kinachotutofautisha. Umaskini unaweza ukafugwa na umaskini unaweza ukaondolewa. Yaani unaamua ufuge umaskini au uondoe umaskini. Umaskini unafugwa. Unafugaje maskini? Angalia muda unaoamka, angalia unaohusiana nao, angalia mambo unayoyafanya. Umaskini unafanyaje? Unafugwa na unafugika. Na umaskini unazaa na watoto. Kwa kama umaskini unafugwa na kufugika, maana yake una uwezo wa kuondoa na ukaondosheka. Kivipi? Ukiona wewe ni maskini, cha kwanza kubadilisha ni mtazamo wako. The moment unasema hivi, kuanzia leo sitaki maskini, hata namna ya kufikiri vinabadilika huku. Yaani ukisema hivi, mimi sio maskini, siwezi kuwa maskini. Kwa hiyo hata mawazo utakayokuwa unaingiza kwenye akili yako hayawezi kuwa ya kawaida kawaida. Utaingiza vitu vingine tofauti na ambavyo unaingizaga siku zote. Umaskini unaweza ukaufuga. Nani ambaye uko unafuga kuku hapo? Mnafuga kuku, good, safi. Kuku kimfuga akikomaa anafanyaje? Anataga mayai. Akitaga yale mayai, akiatamia, baadaye yanatotolewa vifaranga vingine. Kwa hiyo ulikuwa na kuku mmoja anakuwa kuku wengi. Tujifunze hiki kitu kwenye swala la umaskini. Umaskini unafugwaje? Ukishajiona wewe ni maskini, ukagundua mimi ni maskini, na usipofanya jambo lolote au jitihada zozote kutoka kwenye maskini, Hii kwambie hivi, utaolewa au utaoa. Utaolewa au utaoa. Unaolewa na nani? Unamuoa nani? Hii pia itategemea na hali yako ya kiuchumi. Achilia mbali watu ambao wanabahatisha sana, ni maskini anaolewa na tajiri. Kuna sehemu amekutania. Kwa sababu tajiri mtakutana wapi? Haya, huna hela sasa, benki mtakutana?